Kipindi tena cha Friday Therapy Sessions ambapo tumekutana tena katika muda huu na wasaa huu kwa ajili ya programu yetu fupi ambapo tunakuwa na mgeni wetu anaitwa Mr. Therapy. Atatuletea mambo mazuri sana ambayo kila mmoja anayetutazama mahali hapa naye ataweza kupata ujumbe katika programu hii. Basi nakaribisha wote muweze kusikiliza na kupata ujumbe wetu. Mgeni wetu karibu kwa ajili ya kujitambulisha.
Asante sana. Kwa majina kamili naitwa Evans Kazimili Agustino. Kwa vyeo naweza nikasema ni mentor, lakini pia ni counselor. Asante.
Ndio. Nikukaribishe tuweze kukaa. Na siku ya leo mgeni wetu Mr. Therapy, unaweza kutuambia ni nini ambacho umeweza kutuletea? Mtazamaji anapoenda kukutazama aweze kuelewa ni nini anachoenda kukisikiliza kutoka kwako. Karibu.
Kwa siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo ambayo yanapatikana katika New Page.
Ndio.
Na kwa siku ya leo tutaanza na somo moja ambalo linasema yabadili maisha yako kupitia asubuhi ya miujiza.
Asubuhi ya miujiza, ndio. Lakini swali langu naweza nikakuuliza kwamba asubuhi ya miujiza, huwa tuna asubuhi nyingi sana ambazo tunakuwa nazo, tunaamka asubuhi, lakini hii asubuhi ya miujiza ni asubuhi gani? Yeah, unaweza kutuambia?
Ni sahihi kabisa. Zipo asubuhi nyingi, lakini kuna tofauti kati ya hizo asubuhi na hii asubuhi ya miujiza.
Ndio.
Tofauti ya kwanza ni kwamba hii asubuhi ya miujiza ni ile ambayo inamtoa mtu kutoka katika upande mmoja hadi upande mwingine, kutoka katika ngazi moja hadi ngazi nyingine, kutoka katika ile ya kusema, kutoka katika ile hali ya kusema kwamba siwezi na kujiambia naweza na nitaanza sasa.
Yeah. Ndio. Yes.
Yeah.
Kutoka katika hali ambayo nasema siwezi na ninaenda kusema ninaweza sasa. Amen. Sasa nahitaji kujua ni sifa zipi ambazo zimebeba asubuhi njia ile asubuhi ya miujiza. Nahisi ni njema sana. Na hizo sifa zinaweza zikatofautisha asubuhi hizi zingine zote ambazo tunakuwa tukiziona kwamba kwetu ni za kawaida, lakini kumbe kuna asubuhi ya miujiza.
Yeah, ndio. Asubuhi ya miujiza kwa kawaida ni tofauti na zile asubuhi zingine kama nilivyosema.
Ndio. Kabisa.
Na ili mtu aweze kuprocess asubuhi ya miujiza ni ile asubuhi ambayo inamruhusu mtu kwanza kufanya mambo makubwa kwa ukubwa na kwa ufanisi wa hali ya juu zaidi.
Yes.
Lakini ni asubuhi ambayo inamruhusu mtu kupanga mipango mikakati ya kimaendeleo na kuanza utekelezaji wake mara moja.
Ndio.
Lakini ni asubuhi ambayo inabadili maisha ya mtu kutoka katika hali fulani ya chini na kuwa mtu mwingine mwenye mafanikio zaidi. Lakini zaidi sana ni asubuhi ambayo inamtoa mtu katika hali ya utumwa ya kusema siwezi na kujiambia naweza na nitaanza sasa na nitaanza utekelezaji mara moja.
Ndio. Tumebarikiwa sana mpaka hapo Mr. Therapy. Lakini sasa mtazamaji anayekutazama na wasikilizaji wanaokusikiliza huko, wanatamani wafike mahali hapo ambapo tunaiona ile asubuhi ya miujiza. Sasa ni mambo gani ambayo tunaweza kufanya mimi pamoja na mtazamaji anayeweza kututazama mahali hapa? Ni mambo gani ambayo anaweza kutufikisha huko katika asubuhi ya miujiza?
Ndio, yapo mambo kadhaa ambayo mtu kama akiyafuatilia na kuyawekea mkazo yataweza kumbadilishia asubuhi yake kutoka asubuhi ya kawaida na kuwa asubuhi ya miujiza.
Yes.
Na katika hiyo hali hakuna kanuni maalum ama tarehe maalum ya asubuhi ya miujiza. Kwa hiyo ni ile hali ya mtu mwenye kuamua kwamba asubuhi yangu ninaifanya kuwa asubuhi ya miujiza, ndipo anaweza kuyabadili maisha yake.
Ndio. Yes.
Hapo kuna mambo kadhaa, mambo sita ya kuzingatia ili mtu aweze kufulfill asubuhi ya miujiza.
Ndio.
Tukianza na jambo la kwanza mpaka jambo la sita. Jambo la kwanza ili uweze kutimiza asubuhi ya miujiza, kwanza asubuhi ya miujiza inabeba dakika 60, yani lisali moja. Na unashauriwa ili kuweza kutimiza hii asubuhi ya miujiza, unashauriwa kuamka lisali moja kabla ya watu wengine kuamka. Yani kabla ya wengine hawajaamka katika kile kipindi cha utulivu, ndipo uweze kuanza hili lisali moja la asubuhi ya miujiza. Na kipengele cha kwanza ambacho tunatakiwa uanze nacho ni kipengele cha kufanya tahajudi ama temptation.
Ndio.
Tahajudi ni tafakari fupi ambayo mtu anatakiwa kuifanya anapokuwa anaamka asubuhi.
Yes.
Na unapokuwa unaamka asubuhi, kitu cha kwanza kabisa kabla ya kufanya kitu chochote, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukuamsha salama.
Yes.
Kwa kurudisha sifa na heshima kwake kwa kukupa kibali cha kuweza kuwa hai kwa siku husika.
Ndio.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinapatikana katika kutahajudi. Baada ya kumaliza kushukuru kwa Mwenyezi Mungu, tulia kwa dakika isiyopungua moja. Kwa dakika hiyo utavuta pumzi ndani na nje ili kuhakikisha usalama wa afya yako kama upo salama. Baada ya kumaliza hapo, kitu kingine ambacho unapaswa kufanya, chukua dakika 2 kuweza kukaa kimya na kufanya tafakari ya kina zaidi juu ya mambo ambayo unapaswa kuyafanya ama unatamani kuyatimiza katika asubuhi yako ama katika siku yako nzima.
Ndio. Ndio. Yes.
Na mpaka hapo hicho kipengele kitabeba dakika 5 tu. Kipengele cha kwanza ambacho ni kufanya tahajudi, yani meditation.
Yes.
Baada ya kumaliza kufanya tahajudi, kipengele cha kwanza, unaenda katika kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni kuamka kwa uwezo wako wote. Tunajua miili yetu wanadamu ni pale ambapo inakuwa imerest, yani imepumzika, hahitaji usumbufu. Ina maana mwingine anaweza kuwa anatamani kuamka lakini akashindwa kuamka kwa sababu mwili umerest, yani umechoka.
Kabisa. Umechoka.
Kwa hiyo unashauriwa kuamka kwa uwezo wako wote.
Yeah.
Ilazimishe kuamka kutoka kitandani.
Kabisa.
Whether you like or not, lazima uamke. Umeona? Na baada ya kuwa umeamka, jinyoshe huku ukijigeuza, ukijinyosha huku na huku. Ukiwa unajinyosha pale pale, jiambie maneno ya thamani sana ambayo kwa kujiambia.
Yes.
Unaweza kujiambia kwamba mimi ni wa thamani sana, nifanya mambo makubwa sana kwa ajili yangu na kwa ajili ya jamii nzima, na nitaendelea kufanya vivyo hivyo kila siku ili kuweza kuhakikisha nafikia malengo yangu na kuisaidia jamii kwa ujumla.
Ndio.
Baada ya hapo utakuwa umekamilisha kipengele cha pili cha kuamka kwa uwezo wako wote. Tunaingia katika kipengele cha tatu.
Ndio.
Kipengele cha tatu ni jifunze maarifa mapya.
Ndio.
Ulimwengu sasa hivi umebadilika.
Kabisa.
Maarifa mengi yanapatikana katika maandiko. Ili uweze sasa kuwa bora, lazima ujifunze maarifa mapya. Na hapo unashauriwa utumie dakika zisizopungua 20 katika kujifunza maarifa mapya.
Ndio.
Kwanza unashauriwa kusoma vitabu viwili tofauti. Kitabu cha kwanza kiwa kitabu cha Kiroma, kitabu cha maandiko matakatifu, yaweza kuwa ni Biblia ama Qur'an. Lakini kitabu cha pili kiwe kitabu cha kijamii, isiwe ni status, isiwe ni gazeti ama kitabu kingine chochote ambacho ni cha udaku, ila kiwe ni kitabu ambacho kitaweza kukutoa katika pointi moja mpaka katika pointi nyingine ya pili. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze maarifa mapya. Katika kujifunza maarifa mapya kuna faida kubwa sana, kwa sababu ukisema kuanzia leo uweze kuzunguka ulimwengu, hata kama ukiwa na pesa kiasi gani, unaweza ukafika pointi zote za ulimwengu. Lakini kupitia vitabu utaweza kufika sehemu mbalimbali, lakini pia utaweza kukutana na watu tofauti tofauti ambao huweza kukutana nao.
Ndio.
Pengine unaweza kukutana na Pastor Isaac Chacha, ameandika kitabu cha Jitambue Kisaikolojia ama Saikolojia ya Vijana.
Ndio.
Unaweza kukutana na wakina Dr. Chris Mauki, unaweza kukutana na wakina Albert Einstein na watu wengine wengi katika kusoma vitabu.
Ndio.
Lakini pia kwa nini ujifunze maandiko matakatifu ama usome kitabu cha Biblia maybe ama Qur'an? Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi 199 na ule mstari wa 9 inasema kwamba kijana huyo atasafisha njia yake kwa nini?
Ndio.
Atasafisha njia yake kwa kujifunza maandiko yako. Kwa hiyo unapokuwa unaanza na Mungu katika asubuhi yako, ndipo siku yako inapoweza kuwa nzuri. Ina maana hata kama umepanga mipango mikakati yako ya kuweza kutimiza kwa siku yako, kupitia kujifunza maandiko matakatifu, siku yako inaweza kubarikiwa na mwisho wa siku utajikuta unakuwa na siku nzuri yenye mafanikio zaidi.
Ndio. Kabisa.
Na baada ya kuwa umejifunza maarifa mapya, kipengele kingine ni andika mawazo mapya.
Andika.
Unaweza kuwa na diary yako ama unaweza kuwa na kidaftari chako. Baada ya kuwa umejifunza maarifa mapya, andika mawazo mapya. Kuna umuhimu mkubwa sana katika kuandika. Unapokuwa unaandika, kitu cha kwanza unaweka kumbukumbu ya vitu ambavyo ulikuwa ukivifikiria, kwa sababu akili ina tabia ya kufikiri lakini pia kusahau. Kwa kupitia kuandika inakusaidia kuweza kuweka kumbukumbu, lakini pia inakusaidia kuweza kuweka vitu katika utekelezaji, kwa sababu all the time unapokuwa unatazama kile kama ni diary ama maybe daftari, inakuwa inakukumbusha kwamba kuna kitu fulani hujafanya.
Yeah.
Ina maana kupitia kuandika inakwambia fanya, do this.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo lazima uandike mawazo mapya, na katika kuandika mawazo mapya utajiuliza ni kwa siku hii ninapaswa kufanya kitu gani? Ni kitu gani hasa napaswa kuweza kukitimiza.
Ndio.
Lakini pengine utataka kuandika vile vitu ambavyo uliviplani kwa siku iliyopita, lakini kuweza kuvifanyia kazi.
Yes.
Napokuja katika swala la kuandika mawazo mapya, unaweza kuvifanyia kazi na utaweza kuviandika ili uweze kuvika katika utekelezaji. Na hapo tutakuwa tumemaliza kipengele cha kuandika mawazo mapya.
Yes.
Then baada ya kumaliza kuandika mawazo mapya, kipengele kingine ni fanya mazoezi.
Mazoezi ni muhimu sana katika mwili wa binadamu.
Kabisa.
Yeah. Kama ilivyo kawaida mwili hujengwa ama hulishwa kwa chakula, lakini pia mwili huu ama afya hujengwa kupitia mazoezi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kufanya mazoezi.
Ndio.
Kama utaweza tumia dakika zilizopungua 20 tena katika kufanya mazoezi, ina maana hapo utakuwa umetimiza takriban dakika kama 50 katika vipengele nilivyovieleza.
Yes.
Na unashauriwa kama utaweza anza na mbio fupi kulingana na mazingira ambayo yanakuruhusu. Baada ya hapo pengine kama itakuruhusu zaidi, ogelea, endesha baskeli. Kama wewe ni mwimbaji, sing, imba vya kutosha.
Yeah.
Fanya mazoezi ya kutosha kila siku. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kujenga afya yako na akili yako, kwa sababu itakuwa inakupa impression zaidi.
Ndio.
Lakini baada ya kuweza kufanya mazoezi, kuna kipengele kingine ambacho kinakuhitaji kufanya.
Ndio, na kitakuwa ni cha mwisho.
Na hichi ni kipengele cha mwisho.
Yes.
Na katika kipengele hichi ndio naomba nisisitizie zaidi.
Eh.
Kinasema nenda katika eneo lako la kazi.
Yes.
Yeah, go at work. Natambua sisi sote ni vijana na tunaelekea katika maisha mengine tofauti kabisa, ambayo mimi ni tata baba, wewe tata mama, si ndio?
Of course.
Yeah, kwa hiyo katika stage kama hii, kama tusipotengeneza maisha yetu kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu sana mimi kuitwa baba bora na wewe kuitwa mama bora. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa mimi kutengeneza njia yangu ningali kijana.
Yeah.
Kwa hiyo nashauriwa kipengele kingine, go at work. Most of people they are students, ni wanafunzi. Lakini kuwa mwanafunzi sio kigezo cha kukushindwa wewe kufanya kazi, hapana. Lakini pia kumbuka wanafunzi to young people wameandika kwamba ulimwengu unahitaji watu wenye fikra, watu wenye kanuni, wanaume wenye fikra, wanaume wenye kanuni, wanaume wanaenda katika utambuzi na ufahamu.
Yes.
Lakini soma Ellen G. White tu ndio ameandika. Ukisoma katika nadhani ni kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7, kuna mazungumzo pale unayakuta ambayo yalikuwa ni mazungumzo baina ya Mungu na Yeremia mwenyewe.
Yes.
Mungu alikuwa akizungumza na Yeremia akimwambia kwamba toka sijakutunga ama sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, lakini kabla ya kuzaliwa kwako nalikutakasa, hivyo nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hivyo utakwenda popote pale nitakapokuamuru na utasema lolote lile ambalo nitakalokuambia. Lakini ukisoma katika ule mstari wa 7, Nehemia anamjibu Mungu akisema kwamba hapana, e Bwana Mungu, kwa sababu mimi ni mdogo sana na siwezi kusema. Lakini Mungu anamjibu anamwambia kwamba usiniambie mimi ni mdogo, kwa sababu utasema kile ambacho nitakuamuru mimi kusema. Kwa Mungu mwenyewe anakuwa anakuchukulia kama mtu fulani hivi ambaye kama ukiamua kuyabadili maisha yako kweli kwa nia ya dhati na kuweza kuamua kupiga hatua, ye mwenyewe yuko radhi kuweza kukuongoza wewe kuyabadili maisha yako. Kwa hiyo ikiwa sisi kama vijana tuposesi ndoto kubwa sana, have a dream, have a big dream.
Yes.
Unapokuwa na ndoto kubwa sana inakusaidia wewe kuweza kupambana. Na katika hali kama hiyo, seti zile goals ndogo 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 ambazo utaweza kuzifikia maybe baada ya mwezi mmoja, miezi miwili au miezi mitatu. Itakusaidia sana kuweza kupiga hatua. Watu wengi sana sasa vijana wanakuwa wakisema kwamba ukizungumza naye anakuambia kwamba nitaanza maybe nikipata hela nyingi, ama maybe mzazi wangu akiniwezesha, ama maybe nikikutana na connection fulani nitaanza. Lakini kumbuka ya kwamba hiyo hali haiwezi ikaja hivi hivi. Kupata pesa nyingi hakuwezi kukaja hivi hivi, lazima mpaka umefanya. Na mwingine anakuambia kesho nitaanza. Cha kujiuliza ni kwamba hiyo kesho tofauti na leo? Hapana, zinafanana. Ina maana siku ni zile zile. Kwa hiyo inabidi ujiambie kwamba I have to start now, lazima nianze sasa. Na katika kujiambia hivyo itakuwa ni rahisi sana wewe kuanza utekelezaji mara moja.
Lazima tuanze. Amina sana. Basi Mr. Therapy, nashukuru sana. Naona mtazamaji anayekuangalia sasa hivi ambaye ni kijana, mzee au mtu yoyote yule ameweza kutambua ni mambo gani anayotakiwa kuanza nayo ili kuweza kufika katika asubuhi ya miujiza, nini anatakiwa kukifanya. Lakini sasa niweze kukuuliza, je, kuna ushauri wowote ambao unaweza kumpatia kijana ambaye anatutazama sasa hivi?
Yeah. Kwa kumalizia, kwa yule ambaye ananitazama, naweza nikamwacha na mambo manne makubwa ambayo inabidi azingatie sana.
Yes. Kwa ufupi sana.
Kitu cha kwanza, miliki ndoto, na sio ndoto tu, ndoto kubwa. Kitu cha pili, kuwa na focus, kuwa na malengo.
Yes.
Kitu cha tatu, kuwa na nia. Kitu cha nne, anza utekelezaji mara moja. Usiseme nitaanza kesho ama nikipata hela.
Yes.
Asante sana.
Amen.
Basi tulikuwa nanyi katika kipindi hiki cha Friday Therapy Session. Hivyo tunawakaribisheni tena katika kipindi hiki katika Ijumaa nyingine tena, nasi tukapata kubarikiwa na mambo mazuri kabisa ambayo tumeweza kuandalia katika Friday Therapy Session. Bwana awabariki sana vijana wenzangu ambapo mpo mahali popote pale mnapotutazama, na Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi, awabariki zaidi na zaidi. Mr. Therapy, una chochote ambacho unaweza kuambia vijana wanaokutazama sasa hivi?
Naam. Kitu cha mwisho ni tumtegemee Mungu, lakini pia tujitume katika kufanya majukumu yetu.
Amin. Nasi tunasema kwa elimu.
Amina.